Na katika sasa sanaa na uchaguzi, wengi wanasema kwamba wakati kama huu ndio wakati ambapo nyinyi wasanii mbalimbali wa fani mbalimbali ndio mnajulikana sana, mnajitokeza na mnafanya vitu ambazo zinahusiana na masuala haya ya kisiasa.
Kweli.
Lakini swali langu laweza kuwa, Bwana DBC hapa, kwa nini tungoje wakati wa uchaguzi ndiposa tuone wasanii wengi wanachipuka na kuonyesha kazi zao?
Naam.
Kwa nini tusianzie huko nyuma?
Mimi kusema kiukweli, mimi ni siasa ndo ilikuja ikanipata nikiwa kwenye kazi yangu tayari.
Sio wewe ukapata siasa.
Tangu 2017 tuseme huko tulifanya tayari.
Okay.
Hata hiyo wakati huo ulikuwa bado ni mdogo, jina sina, na nilifanya mwenyewe tu ile willingly, ona amani, tumishe amani, piga kura usipige mtu. Na kweli eneo letu hakutokea vurugu yote. Nilisikia vizuri mimi kuwa nilikuwa part of ona hiyo kudumisha amani na vitu kama hivyo.
Right. Kwa hivyo unasema pia baadhi ya zile michoro ambayo unachora pia ni kupitisha ujumbe haswa kama huo wa amani, na unahisi pia lipo jukumu la wasanii katika pia kuzungumzia masuala ya haki ya amani haswa wakati huo wa uchaguzi.
Ndio. Pitisha ujumbe, ndio. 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 Kweli.
Right.
Ndio.
Na endapo sasa pengine wapo wasanii ambao wao haja yao haswa ni pesa peke yake, wanapofanya ile usanaa wao, wakimaliza wakishalipwa hela wanakwenda na pasi na kusema kwamba pia tuzungumzie masuala haya ya uchaguzi. Shauri lako laweza kuwa lipi?
Mimi ni kwa shauri kuwa kwanza wafaa wajue kando na kazi, sanaa pia ni kipawa chenye upewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni gift. Kwa hiyo kuna jukumu lako pia wewe kama msanii kwa umati. Ndio. Ni kazi kweli tutafikiria do, lakini pia tufikirie kuwa kuna mtu pale mwenye nikisema kitu mimi yaweza fuata. Kwa nini nisimpe ushauri mwema?
Right. Bila shaka.
Ndio kitu kama
Na katika sanaa haswa wakati huu pia vijana wengi wameshauriwa na wamepewa changamoto ya kuweza kujitosa kwenye sanaa.
kweli.
Na mimi nataka nielewe pengine huu msukumo wa kutaka vijana waingie kwenye sanaa, unadhani ni msukumo sawa? Na kwenye sanaa nafasi ya vijana ipo ama tayari kushajaa?
Seme huwa kuna msemo huu unasema galaxy hizo nani ama haijai, ama hiyo stardom hiyo haijai.
Haijai.
Nafasi huwa ni kubwa sana. Nafasi ni kubwa na huwa kila mtu ana part yake. So na kama sisi nani tuko kama ma artist 10 hivi Miritini, lakini cha kushangaza huwa kila mtu asubuhi wamuona akienda njia zake, na jioni kila mtu yaja kwake na mfuko wake wa unga.
Kivyake. Bila shaka.
Kumaanisha kila mtu ana part yake. Kwa hiyo hakuwezi jaa. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko interested akaribishwa, hakuwezi jaa.
Hakuwezi jaa. Na katika sanaa pengine niulize hivi, haswa wale vijana ambao ndo wanataka kujitosa kwenye sanaa mbalimbali kama vile yako ya uchoraji, kuna yule ambaye anajisikia kwamba yeye ni msanii, hata tuko na mmoja hapa kwetu ambaye ni msanii.
Ndio.
Na pia kando na hivyo, unahisi kwamba lengo la kijana kujiingiza kwenye sanaa pasi na kuangalia masuala ya fedha, unahisi inaweza kuwa nini haswa?
Fedha.
Maanake wengi pia wanasema kwamba wengi hawajatambua wanajiingiza kwenye sanaa kufanya nini.
Kweli, kweli kabisa. Siku hizi kwanza kuna mtindo kuwa watu yani wafanya sanaa kama swaga. Kwanza hiyo ndo swaga.
Kama?
Jua nikiwa msanii itakuwa tunang'ara, mademu yani, lengo hata huwa si hilo.
Right.
Lengo hata huwa si hilo. Sijui kama elewa. Jua ino eja sahi sema eja Matiang'i, hiyo inaitwa eja Matiang'i. Genge tu ni yani, impoteza watu.
Eje Matiang'i.
Kweli tuseme tu yani impoteza watu. Lakini wakiwa ndo wazidi kujua pole pole. Lakini wa sanaa kuna jukumu kubwa sana kando na fedha jamaa. Wafaa kuelewa jukumu lako huwa ni kioo cha jamii.
Naam. Kwa hivyo unapokuwa kioo cha jamii unatakana ujiconduct vipi? Ujiweke vipi?
Kwa sababu kuna watu wakufuata watoto wadogo, kwa hiyo wewe wafaa kujichunga kwanza, cha kwanza kujichunga kimaadili, alafu pia ujue kuishi nao watu, ni wakubwa ni wadogo, ujue kuishi nao, kwa sababu kama mtu ya kufuata na yeye ya kuona watukana watu, pia akiwa atatukana watu.
Kimaadili. Right.
Asi mtu wangu fulani icon wangu ule, pia mimi nataka kuwa kama yeye, fanya hivi, ona.
Right.
Bila shaka.
yenye si poa kweli.
Mhm. Na kuna kitu ambacho huwa kinajitokeza pia kwenye sanaa haswa kipindi hichi cha uchaguzi, utapata kuona kwamba wengi pia, sijasema kwamba japo lazima kuwe na kasoro, kuna wale ambao wanatumia sanaa katika kuwachamba wenzao, pengine kutukana ule upande mwingine.
Ndio.
Hilo nalo nafikiri pia ni mojawapo ya changamoto na ambazo zipo ndani ya sanaa hasa wakati huu wa uchaguzi.
Hiyo kulingana na mimi, hiyo nasema ni kama game plan yao.
Mhm.
Mfumo wa mtu atumia kumfinya ule opponent wake, lakini baadaye huwa naona watu wakikaa pamoja after hiyo issue kuisha, nishakushinda ushanishinda, sawa, nakaa pamoja, lakini leo ni mfumo tu, game plan.
Mhm. Right. Game plan kama hiyo ushaikumbana nayo wewe, mtu akakwambia kwamba nataka uchore picha ukimisi?
Mimi ishawahi kunitokea hiyo, na ni huko huko Chuda pia.
Mhm.
Recently tutachora MCA fulani kwenye nyumba ya mama fulani hapo, sawa.
Mhm. Mhm.
Tulitumwa, ishapangwa hiyo kitu, kila kitu ishasimamiwa, kila kitu, lakini sasa baadaye kulikuja mtu mwenye yakaa na ule mama mwenye yani yamjua vizuri ule mama, akamfuata akamwambia, sasa akubali hapa pachore fulani na wewe ni mtu wa sawa.
Right. Mhm. Naam. Wachore wa fulani.
Baadaye yule mama alipuka, futa futa, siwezi futa kazi na ishaisha, ni jioni time yote kwa ilikuwa uone tukifanya nini mami, kweli sawa.
Futa. Right. Na mpaka sasa hii picha ipo ama aliifuta hiyo?
Iko picha sawa.
Aliifuta.
Sasa hiyo ilikuwa ni plan ya ule opponent kwenda kumharibia huu picha yake pale.
Mhm.
Unaona, huo ni mfumo tu watu watumia katika sanaa hii.
Mhm. Yeah. Na kama kuna msanii pengine anaruhusu jambo kama hilo kumtokea yeye, unahisi kwamba hii inamaanisha nini katika talanta yake hiyo ya usanii? Ameitumia vizuri ama namna gani?
Hapo sasa huwa ni hapo huwa hakufanya poa kwanza, kwa sababu hapo mistake yote weza nani ukaua career ya yule mwingine, kwa sababu issue kama ile bahati mbaya ingesha kwenye mikono ya polisi, sawa.
Mhm. Right. Mhm. Mhm.
Maanisha yule msanii mwenye anchora hapo yashikwa na career yake, sawa, kwa sababu ya hiyo game tu, mtu atwe ku play game kwenye kazi za watu
Mhm. Ambao ni makosa.
makosa.
Right.
Ndio
Na pengine kabla tujakwenda mapumzikoni, mtu anaweza taka kuelewa zaidi kama suala hili la kuchora hawa wanasiasa ipo na bei yake tofauti, kwamba na pia jina la yule mtu mwenye anachorwa ni pia ni kivyake kivyake ama namna gani?
bei yake huwa ni tight sana. Bei yake huwa kwanza hata huwa iko juu, kwa sababu kwanza hapo wamweka msanii kwenye matata,
Mhm. Mhm.
sijui kama leo, kwa sababu nikimchora huyu pale obvious kule mitaani watu wa yule opponent wataanza kuniweka mimi kama adui, adui yetu yule, na hata si adui, mimi hata niko kazi.
Nakuelewa. Mhm. Mhm. Right. Bila shaka nataka mwelekezi pia kuwekee picha moja wapo ambayo uliweza kuichora ya Mheshimiwa Suleiman Shahbal, na hii na ulichorea wapi?
Ndio Mjomvu huyo, ni Ajomvu hapo,
Mhm. Uliambiwa uchore na mtu ama uliamka tu mwenyewe?
ndio ni chama cha watu fulani hapo maskani ndo walitoa hiyo tenda tumchore Shahbal.
Aha. Mhm. Wakasema umchore Shahbal.
Chore Shahbal walikuwa na issue naye na appointment naye ndio walikuwa,
Right. Mhm. Kwa hivyo alikuwa yuaja kule ndo wakasema uchore.
ndio
Na alipokuja mheshimiwa mwenyewe aliiona hiyo graffiti?
aliona.
Mhm.
Nashukuru pia yeye akaipush ile kwenye media.
Mhm.
Kulikuwa na video akaipush kwenye media, wakanitafuta pia mimi tukaongea vizuri, mambo yakawa poa.
Mhm. Ukaelewana bila shaka.
Ndio
Nafikiri kama ulielewana nao pia mimi itabidi tukitoka hapa tuelewana nawe vizuri.
hayo na kitambo ile.
Lakini mpenzi mtazamaji, nataka nichukue mapumziko mafupi. Kumbuka mwelekezi wangu atakuwa na kubwagia baadhi ya michoro hiyo ya mheshimiwa baadhi ya michoro ya DBC Shinji hapa ambayo alichora baadhi ya waheshimiwa tajika wenye majina hapa katika kaunti ya Mombasa, kama vile aliweza kumchora Mheshimiwa Suleiman Shahbal, pia akaweza kumchora Mheshimiwa Raila Odinga. Ni mojawapo tu ya michoro. Pia uliweza pia kumchora anajulikana kama nani huyu mbunge wa Jomvu Badi Twalib.
Badi Twalib ndio.
Bila shaka itakuwa tutarudi kwako unieleza pia baadhi ya zile changamoto ambazo mnapitia nyinyi kama wasanii haswa wakati huu wa uchaguzi. Kumbuka mpenzi mtazamaji, ni sanaa wakati wa uchaguzi, haswa kipindi hiki unaambiwa kwamba wasanii wengi wamejitosa Na wakisema kwamba pia wanataka kuwa mstari wa mbele katika kuzungumza na kuzungumzia masuala ya kisiasa kupitia sanaa zao, na niko na mmoja hapa ambaye ni mchoraji, na ndiposa nikaweza kumtafuta tueleze kwa kina yale ambayo yamo ndani ya sanaa na uchaguzi. Usiende mbali, itakuwa narudi muda usio mrefu pamoja na Shinji, lakini zaidi ya yote maoni yako ndio tunawasubiria hapa, alafu tutakuwa tunapitia baadhi ya jumbe pamoja na maswali. Kwa hivyo usiende mbali. Tumesalia kama siku za kuhesabu takriban siku 166 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, na bado japo kampeni hazijaanza rasmi, tunaona pia kuna baadhi ya wanasanii ambao wametengeneza kutunga nyimbo, kuimbia wanasiasa tofauti tofauti.
Ndio.
Wapo wachoraji kama nyinyi ambao mnachora, wapo ambao ni madesigner wana design vitu kali kali pale nje.
Kweli. Vitu. Kweli.
Wakati kama huu haswa katika ukuzi wa sanaa,
Ndio.
wakati kama huu uko na umuhimu gani katika ukuzi wa sanaa?
Kwa sahii tukiweka Mombasa huku tuseme huku kwetu, naona issue sanaa sahii ya kuzwa sana. Twashukuru kwenye hiyo serikali yetu yenye intoka bado iko ama bado iko yani serikali nanio yenye bado iko ya huku Mombasa ya support sanaa, kwa sababu hata juzi tulikuwa Ngina pale, mama Ngina, tunaona sasa hivi kumekuwa jukwaa zuri sana la wasanii kuja kuperform wa kuimba, yenye pia hiyo ni big up sana kwa governor.
Bado iko, bado iko. Right. Bila shaka.
Ndio. Au pia tukiona kila siku hapo kwetuaje hapo Kibarani kwa vitu vipya vipya vya art. Ile ni art yenye yafanyika pale. Hata kama si kuchora, lakini ni wale wanyama wale watengezwa, ni art ile. So ona sasa pia watu wengi yani wakiona vile wanakuwa inspired.
Ni art.
Sasa art siku hizi huku kwetu ya kuuzwa, si kama kitambo. Kitambo ilikuwa Mombasa ilikuwa art yenye ilikuwa iko ni ya ile pale kwetwaje pale roundabout ile ya Moi anashikilia rungu, ilikuwa ni hiyo peke yake, mampendo peke yake.
Kirungu na mapembe ya ndovu.
Lakini siku hizi tunaona kila pale kuna art, kumaanisha wasupport watu ya kuzwa vizuri.
Right. Bila shaka. Na unahisi kwamba mtazamo huo wa kusema kwamba nafasi ya sanaa kukua hapa mjini Mombasa, nafasi hiyo ipo, unahisi kwamba wasanii wenyewe wamelitambua na wanalivalia njuga ama bado wana sleki sleki?
Tushukuru. Ipo kiukweli sanaa huwa ina sheria nyingi zenye wengi wanashindwa. Sasa ndio maana si hatukuwa ati nafasi hakuna, lakini ni kijana mwenyewe ndio yashindwa kujikuza kwa sababu ana mambo mengi.
Right.
Jua huwa sanaa haitaki mambo mengi. Ndio, ana mambo mengi.
Mambo kama yepi sasa? Unajua ukisema mambo mengi sikuelewi.
Jua kila kazi huwa ina sheria zake, ina nanio, ina changamoto zake yenye wafaa kuzishinda ndio ushinde.
Right. Bila shaka. Na nilikuwa naja hapo kwenye changamoto ambazo zinatakana sisi ambao tulio na sanaa na wengineo ambao wanatazama pale nje wanapaswa kujua hizi changamoto ili waweze kuzishinda.
Ndio.
Wewe katika uchoraji wako haswa kwenye sanaa hiyo ya uchoraji, changamoto ni kama zipi?
Ndio ushinde. Ndio. Ndio. Changamoto kubwa ni pale pale bado tutarejea pale pale. Sanaa hii kumaanisha ni kitu chenye wakipenda, lakini pia ni kazi, wafaa utie pesa nayo.
Right.
Sasa ukiweka upendo sana utakosa huku kwingine, na ukiweka huku kwingine sana utapoteza sanaa pia.
Right.
Wafaa uipende bado, ni tricky sana.
Yeah, right. Kwa hivyo ile passion iweke pale kwenye sanaa ndio pesa ije. Right.
Lakini pia ukiweka upendo sana wakuta utafanya kazi moja kwa siku kama tatu, kwa sababu wataka ufanye polepole labda, na ilikuwa labda ni kazi ya kama siku moja hivi, unaona. Lakini pia bado vile vile kuna kazi yaja yafaa utulie pale ndio iwe safi.
Right. Kwa hivyo lazima uweze kutengeneza balance ambao ndio ngumu wengi kuifanya.
Kuibalance, ndio balance, sio balance ndio ilikuwa ngumu wengi kuifanya kweli balance.
Wewe unaimanage vipi hiyo balance?
Hivyo hivyo pole pole tutasonga nayo. Lakini pia ya koroga bado pia.
Ya kukoroga bado?
Ni kijana, lazima kijana pia kuna changamoto nyingi zake.
Aha.
Ndio.
Kwa hivyo kando na kubalance, pengine changamoto nyingine ni gani haswa?
Ujana. Pia ujana yenyewe pia tayari ni changamoto kubwa, kwa sababu wakuta kesho una kazi wafa urauke, lakini sasa ile pia pressure wengi yawavuta kuwa Mitaani bado mpaka usiku mwingi na ufai labda kesho afa kurauka, lakini ile pia pressure mtu akakuta ataka akae mtaani na wenzake wengine kesho wamelala, wewe wafaa kurauka kazi, wao wanafaa kuwa na hiyo balancing sasa.
Right. Mhm. Mhm. Kwa hivyo pia ujana uweke kando na uangalie kama kazi.
Ujana upungue kidogo, ndio.
Right. Na unajua nilikuwa na expect kwamba nisikie pia kuna changamoto ya kifedha. Maanake wengi huwa wanataja kwamba pia changamoto ya kenye nafanya ni fedha.
Fedha iko kawaida, iko kawaida, iko.
Mhm. Mhm. Right. Na wewe katika kupita hiyo changamoto na kuishinda hii changamoto ya fedha, umejipanga vipi ama uko na sponsor ndugu yangu?
Sina sponsor, lakini kile kiasi chenye napata najua kujibalance nacho, nafanya vitu vyangu kidogo, na pia sisahau kuwa kuna kazi yangu nafaa kuipush.
Mhm. Mhm. Right.
Ndio.
Na kuna wale ambao wanasema kwamba kitambo sanaa yako ikufikishe mahali unataka kufika, lazima uwe na mtu ambaye yuko mbele kule anakufahamu na unafahamiana naye akushike mkono. Hilo lipo kweli? Na kwamba hii wazo la kusema kwamba lazima tuwe na mtu mbele, unadhani ni sawa kuwa na wazo kama hilo?
Watoe watu hiyo, watu watoe hiyo, watoe kwanza.
Mhm. Right. Kwa hivyo wewe hauna mtu mbele wa kusukuma baadhi ya michoro yako?
Sina mtu mbele, mi sina mtu mbele, lakini sasa vile venye kazi yenyewe iko na pia ushirikiano wa watu.
Mhm.
Wajua watu ni hao wenye wakaa nao, venye wakaa nao ndo pia watakaa nawe vile vile.
Mhm. Right.
Mkishirikiana vizuri, sote tuenda mbele, tuenda mbele tu kweli.
Mhm. Bila shaka. Kwa hivyo msanii wetu hapa aache ile ya kusema kwamba anatafuta mtu awe mbele.
Kwanza hiyo mi pia hiyo nilikuwa nayo na pia nikajajua kumbe hii basi ndo yanivuta mimi nyuma, kwa sababu utasubiria sana, utasubiria sana, kwa sababu kitambo mtu akuone mpaka uwe ufanya kitu tayari kionekane.
Mhm. Mhm. Mm. Ukingoja huo mtu aje kionekane. Kwa hivyo ni tuanzie hapo kwa kufanya kitu cha kuonekana.
Mpaka kwanza ufanye ufike pahali ndo mtu aje baadaye.
Mhm. Mhm.
Kweli
Right. Hiyo ni changamoto nzuri ambao unawapatia wale ambao wanataka kujitosa kwenye sanaa kwamba anzia mahali popote ulipo, alafu fanya kitu ndio mtu aje akuone.
kweli kweli. Baadaye utakuwa sawa kweli.
Akisha kuona akikusukuma mbele itakuwa ni heri bila shaka. Na haswa wakati huu wa uchaguzi, vijana wengi ambao wanaambiwa kwamba wajitose kwenye sanaa, watumie vipaji vyao kujitafutia riziki, pia wamekuwepo wakilalama wakisema kwamba serikali haiungi mkono na haiwasupport kwenye sanaa zao. Na nataka nikuulize hili manake pia tunakwenda kuingia kwenye uchaguzi. Wapo viongozi mbalimbali ambao tuliweza kuchagua hapa mashinani, tuko na wawakilishi wa wadi, tuko na wabunge wetu. Unahisi kwamba wamekuwa supportive katika kusukuma ajenda za wasanii?
Kwanza kitu kimoja tafaa tuelewe, twakaa Kenya. Kenya tuko tofauti na Tanzania.
Mhm.
Kenya tuko tofauti na Nigeria, sawa. Kenya huku source of income kubwa yenye iliwekwa tangu zamani ni masomo na kilimo.
Mhm.
Saa ukisema ati nani sijui watu sijui serikali ya support art, hiyo itakuwa hapo sasa ni kitu chenye yani kwa sababu Kenya art si sana, sanaa si sana kwenye serikali.
Mhm. Right.
Kwa hiyo usikae useme serikali haisupport wasanii. Jamaa wewe bana, wewe fanya kazi yako, jiamini kwenye kazi yako, mambo yatakuwa poa.
Mhm.
Lakini hakuna ile itwaje ile ya kusupport art Kenya, ile Ministry of Art iko hakuna.
Mhm. Mhm. Ipo ministry, lakini sasa wanasema kwamba hiyo wizara yenyewe haijajukumika kikamilifu
Haisupport. Ni kwa sababu Kenya source of income kubwa kuwekeza kwetu sisi ni kwenye white collar jobs na kilimo.
kuwekeza kwetu. Mhm. Mhm. Na unahisi kwamba hilo natakana tulibadili?
Pia huwa yategemea, kwa sababu sasa kama utapromote sanaa na wasanii si wengi Kenya.
Mhm.
Kiukweli wasanii Kenya si wengi, na wenye pia wapush si wengi.
Mhm.
Wengi ni wale mtu tayari amfanya kazi yake mbili tatu apate pesa aanze mradi wake tofauti.
Right.
So na Kenya shida ni hivyo. Lakini tukienda kama Bongo ama Nigeria kule sanaa yafanywa tangu mtu akiwa mdogo, hiyo ndo kazi yake, na hiyo mtu ndo yafanayo.
Mhm. Mhm.
Mzee Majuto yule ankufanayo na art na hiyo art yake alifika nao pahali, ilifikisha pahali, kwa sababu kule kwao hiyo ndo kazi kubwa kweli.
Right. Mhm. Mhm. Na katika swala zima hilo la kutaja Kenya na jinsi tumechukulia sanaa, kumekuwepo na msukumo pia wa kutaka sijui kama uliweza kusikia sijui play Kenyan music kwenye sanaa ya uimbaji hiyo, walikuwa na msukumo wa kusema kwamba wanataka kuweze kuwa na asilimia kubwa ya uchezaji wa mziki wetu.
I play Kenyan music, ndio. Ndio. Na ukweli siku hizi tuona mziki wa Kenya ndo washika kweli Kenya. Sasa pia hata pia ikifanywa hivyo itakuwa poa, lakini sasa sioni watu wakipush art
Right, hata juzi ndo nilikuwa nauliza, manake nikitembea kule mjini utapata kuona kwamba most of zile gari za usafiri tunazosafiria zimechorwa picha za wasanii wa nje.
sioni graffiti.
Nashindwa kwa nini wasi hata support hawa wetu, angalau tukipita tuone gari limechorwa Shinji mwenyewe yuko pale.
Msanii wa nje. Ukimchora Mkenya ajua pale wenyewe wasema yuzi bwana, yuzi tunataka fulani au Chris Brown au na vitu kama hivyo.
Aha.
Yaani kwanza tayari mashabiki wenyewe tayari wa Kenya
Aha. Kwa hivyo mashabiki ndio wamepokea sana wasanii kutoka nje.
wamepokea wasanii wa nje kweli kuliko wa kwetu.
Right. Na unaona hisi kwamba pia sisi ambao tunapokea baadhi ya sanaa zenu, sisi mashabiki tunawa let down kimpango.
Sasa hapo sasa ndio nasema hivi karibuni tuwashukuru sasa hii art inkuwa ikisapotiwa. Sio mpaka town siku hizi kuna wasanii wananio wanachora kule kwenye ukuta kama ino dispensary hapa pia tunaona pia imepigwa graffiti, ona si kama kitambo.
Aha. Aha, right, right.
Kitambo ilikuwa ni ipigwe white na cutting ya black labda afu na jina tu, hakuna art yoyote, mchezo umeisha.
Na mchezo umeisha.
Lakini siku hizi tunaona kuna decorations zafanywa katika street, na hiyo ni big up sana, kwa sababu mtu akiona yuko inspired pia kweli.
Right. Yeah. Very well. Naam, nataka nitamatishe hapa, lakini kabla sijaanza kutamatisha, kuna yule ambaye anahisi kwamba yeye sanaa yake anataka kukata tamaa katika ulingo huu wa sanaa. Anahisi kwamba nimejaribu kadri ya uwezo wangu, kama ni ngoma nimeweza kutoa, lakini haijapik kama venye za wenzangu zina pick. Huwa yatakaje yani?
Ukiona leo imfeli, rudi nyumbani ulale, kesho amka piga tena. Na kesho ukiona mfeli, rudi nyumbani ulale, kesho amka tena.
Kesho kutwa tena uamke.
Hivyo hivyo tu basi, mambo yatakuwa poa kweli.
Huo moyo wa kuamka na kulala, kuamka na si rahisi.
Ndio changamoto sasa hivyo, wengi wanashindwa. Lakini kweli pia mimi afika time huwa nika blank kama wiki mbili na bado wiki ya tatu nitaamka bado nitaenda.
Right.
Na kweli nikiamka
Na hujaisema kwamba hii mambo ya swala ya grafiki achane chane nao, angalau nikatafuta mambo mengine nikafanya.
Kwanza hiyo ndo somo kubwa hiyo, kwa sababu ukiingia mguu kule kwengine tu, ukishapata ile faida kidogo utaanza kuona kumbe kule hata hakuna maana.
Basi hakuna maana. Na ndio utakuwa unaua talanta. Kwa hivyo talanta ni kuilea bila shaka.
Kweli kuilea kweli.
Naam. Na japo uko unaeleza kwamba kando na sanaa yako ya uchoraji pia wewe una talanta ya mpira. Unaeleza hilo?
Mpira ndio.
Unacheza mpaka sasa?
Asichezi sasa hivi, lakini sasa mimi ni kocha. Kwa sababu unajua ile nikisema mimi ni player atakuwa sapo na art huko utakuwa yanikoroga, kwa sababu sports na arts ni vitu viwili tofauti.
Right.
Sasa ndo chanzo kwanza mimi kuacha boli, kwa sababu niliingilia career ya art, na art na sport ni vitu viwili tofauti. Sasa vile bado sport pia naipenda, nikachukua watoto sasa na wakuza huku pia mimi na shughuli yangu ya art, nikipata time naenda na za boli nao, lakini pia hao sasa ni time yao ya kujikuza kwenye talanta yao kweli.
Right. Na huko kwenye art kuna wenye kidogo umementa na kufundisha?
Pia huku kuna yani nani DVC ni kama chama cha wenye vipaji sports na hizo arts. Tuko wengi yani, upande wa muziki wako, upande wa graffiti wako, upande wa boli wako, acting wako, yani tuko wengi.
Right. Right.
Tusapotiana.
Bila shaka.
Ndio.
Jinsia zote zote, kiume kike. Na wapo wachoraji wa kike na wanafanya vizuri.
Tusapotiana. Walikuwa lakini sasa walienda shule wengi. Sasa siku hizi tuna masela peke yake ndio wako.
Alright. Vizuri sana. Na mwisho kabisa nataka pale uangalie kamera na uzungumze na mmoja aliye na sanaa na anahisi pengine yeye anataka afikie mahali Shinji amefikia. Utaweza mshauri nini?
Cha kwanza huwa ni ndoto. Hiyo ni ndoto watu tuko nao tangu tukiwa watoto.
Na ndoto kuitimiza mpaka uamke sasa.
Naam.
Ni ndoto lakini mpaka uamke. Sasa bado ulale.
Isibakie ndoto.
Jamaa tuamke. Tuamke tuifanye chenye nini tunataka kufanya. Dream yako hiyo mazee, usiwe na haya. Wakosea leo utazomwa leo, kesho utazomwa, lakini kesho kutwa mtu atakuheshimu sababu ule utamzoma lakini bado yafanya. Na venye wafanya ndo wajua kila siku. Wazidi kujua.
Na sanaa ndo yazidi pia kukua.
Sanaa ndo wazidi kukua. Kwa hiyo never give up. Mazee, push to your talent yako.
Right.
Kweli.
Bila shaka.
Ndio.
Kwa hivyo wale ambao wangetaka kuwa part of Shinji DBC wakupate wapi avenue zote?
Ofisi yetu iko Miritini madukani pale. Ukifika tu hapo ulizia DBC ni wapi ama nani, ama kwa Shingi ni wapi. Usinitafute na Salim, Salim utanipata. Kenya yote hawajui hata jina. Kweli ni ID peke yake ndio inayo jina, lakini
Shinji.
usema tu Shingi, utakuja hapa Kapalmi niko tuongee tujue venye nani tusaidiana, lakini talent nyingi watu wasimamia. Mpaka hata weekend tuna video shoot ya ngoma fulani hapo.
Right.
Nafanya pia muziki by the way.
Unafanya mpaka muziki? Uko na nyimbo mwenyewe umeimba?
Tuna iko YouTube iko hapo.
Iko YouTube? Yaitwaje?
Ito Bla.
Bla. Ipo na matusi? Isikuwe na matusi.
Haina matusi.
Right.
Haina matusi.
Nafikiri mwelekezi pia ataitafuta Bla.
Ndio. Bla.
Right. Alafu pengine mitandao yenu ya kijamii kwenye Shinji ni gani?
Mimi utanipata na Shingi DBC Facebook, Instagram ni Shingi DBC Graffiti, YouTube ni Shingi DBC, na seme wapi, WhatsApp labda ni namba tu.
Umepeana?
Namba 0703 88 60 03. Unikosi hapo.
Right.
Unikosi.
Bila shaka.
Tuwasiliane, tuongee, tusaidiane tuendelee.
Asante sana kwa kukuja, na tunakupongeza sana kwenye kazi ambayo unaifanya.
Nashukuru. Nashukuru.
Sijui sasa hapa ndani ya Boss TV utachora nini?
Nipeni ukuta.
Utafanya mambo yako.
Mambo yangu kweli.
Right. Tutaangalia jinsi hali itakavyokwenda, alafu tuone kama pia utaweza kuchora, maanake tuko na wasanii hapa wana majina tajika sana wako ndani hapa.
Sawa
Nafikiri nitakuonyesha baadhi yao uone kama sura zao zaweza kuwa chapa nzuri sana kwenye ukuta.
sawa. Tena fresh sana kweli.
Bila shaka. Kwa hivyo wale wote ambao ni wasanii, unaambiwa kwamba talanta ni uikuze, sorry. Talanta ni uikuze, alafu iwapo ni ndoto, hakikisha kwamba unahakikisha kwamba unaamka kwenye hiyo ndoto na unaanza kuifanyia kazi.
Kweli. Kazi.
Usisalie tu usingizini.
Kweli.
Talanta inaweza kuwa ndoto lakini unaikuza, lakini haswa wakati huu wa siasa ni wakati murwa kabisa wa wewe kuikuza talanta yako, manake wanasiasa wetu wamejitokeza kuunga mkono na kusupport hizi kazi za wasanii tofauti tofauti. Leo ilikuwa tunazungumza naye Shinji Graffiti. Shinji DBC Graffiti ni moja tu wa majina tajika hapa wachoraji staji tulionao katika gatuzi la Mombasa, na anafanya kazi nzuri. Nafikiri umeona baadhi ya picha ambazo ameweza kuzichora, lakini nyingi zaidi utaweza kuzipata pale kwenye mitandao yake ya kijamii. Facebook ameniambia ni Shinji DBC Graffiti, YouTube vile vile, Instagram kabisa, na pia amepeana nambari yake ya simu iwapo ungetaka kumfikia utapia wasiliana nasi na tutaweza kuwasilisha nambari yako na ujumbe wako kwake.
DBC.
Lakini kutoka kwangu mimi sina la ziada ila kusitisha rasmi mjadala wetu wa siku ya leo. Kumbuka ni mjadala ambao tunauleta ili kuhakikisha kwamba pia tunakujuza nafasi ipo ndani ya sanaa, na wale wote wamefanikisha kupeperushwa kwa kipindi hiki mbashara kutoka hapa Boss TV, tunasema asante sana. Kumbuka ni kila siku ya wiki, kwa hivyo kesho tena tutakuwa papa hapa na mada tofauti pamoja na wageni tofauti, lakini tupatane tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri na kuwa na utazamaji mwema. Kwa heri.